أصلي وأسلم على حبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الحمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد. أيها الحفل الكريم، أهلا وسهلا بكم ومرحبا. Mheshimiwa Delegate wa Mufti Sheikh Daud, Mheshimiwa Rais wa Kamati ya Maendeleo katika COMIBU Sheikh Ismail, Mheshimiwa Naibu wa Kamati ya Maendeleo katika COMIBU, Mheshimiwa Kiongozi wa Umoja wa Shirika za Kiislamu Imam Balad, Mheshimiwa Sheikh Ismail Gogos, Mheshimiwa Sheikh Isa Matata, waheshimiwa wazee wote ambao wametuitika, waheshimiwa masheikh ambao wamekusanyika sehemu hii, vijana wenzangu, kila mmoja kwa heshima yake na cheo chake ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, Allah ambaye ametujalia siha na afya, maana isingekuwa hivi viwili tusingekusanyika sehemu hii. Sala nyingi na salamu zimmiminikie mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze na familia yake yote kwa ujumla, na Waislamu wote watakaomfuata hadi siku ya malipo. Allah anijalie mimi nanyi tuwe miongoni mwao insha Allah. Nizirejeshe shukrani za dhati kwa Allah jalla jalalu kwa yote ambayo tumeweza kuyakamilisha mwaka mzima. Haikuwa ujanja wetu, bali ni kwa rehema zake yeye Allah, na hakika hatutachoka kwenye kutafuta maendeleo. Itafurahisha sana ikitokea siku moja yamepatikana maendeleo kwenye jamii yetu hapa nchini, alafu jamaa Nusratul Islami wal Muslimin tukaonekana kuwa mojawapo na mchango wetu ukaonekana kwenye maendeleo haya. Nikushukuruni, nichukue fursa hii kuwashukuru nyote ambao mmekusanyika sehemu hii, nyote ambao mmeweza kuitika wito huu adhimu. Nimuombe Allah vile katukusanya sote hapa, atukusanye huko peponi siku ya Kiyama sambamba na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, leo mmekuja kusikiliza vijana wenu tuna jambo gani, na nikuombeni umakini wenu ili muweze kutambua klabu yetu hii inalenga kitu gani na ina manufaa gani na jamii yetu. Uislamu kwa mujibu wa maumbile yake ni dini inayoafikiana na sunna za maisha isiyopingana na maumbile ya kibinadamu hata kidogo. Kwa hiyo Uislamu ndiyo dini inayohimiza sana kuleta maendeleo ya mara kwa mara kwa hali ya mambo na jamii kwa ajili ya kufika kiwango cha juu kabisa na kuwa na hali bora zaidi katika pande mbalimbali za maisha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelezea dhana ya uboreshaji katika sheria ya Kiislamu aliposema katika hadithi takatifu, kwa hakika Mwenyezi Mungu anawatumia umma huu mwanzoni mwa kila karne mmoja wao anaye elimu ya kuendeleza na kufufua mafundisho ya dini yao. Na kwa kuwa Uislamu ni dini ambayo mafundisho yake yanafaa maisha yote, basi uboreshaji unaokusudiwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uboreshaji tunaolenga sio jambo la kiolela wala haliwi bila ya misingi na vidhibiti maalum, bali ni uboreshaji unaotegemea uelewa na kutambua hali halisi ya mambo kwa ajili ya kugundua na kubainisha mabaya yake, hivyo kurekebisha hali ilivyo na kuandaa mabadiliko mapya yenye kuleta uboreshaji na kuendeleza maisha kwa kutegemea masuluhisho yaliyobuniwa kwa lengo la kugeuza maisha ya wanadamu iwe bora katika nyanja zake mbalimbali, jambo ambalo huchangia sana kuboresha hali yao ya kidini na kidunia. Vijana siku hizi tumetekwa nyara na tamaduni za kigeni Na kuiga kila kinachotoka huko, kuanzia mavazi mpaka fikra na mwelekeo wa kimaisha, kiasi kwamba hatuna habari na tamaduni zetu. Tumekuwa wapinzani wa kila lisiloafikiana na mawazo ya kigeni. Changamoto zinazoletwa na zama hizi, hususan kutoka kwetu vijana wa kisasa. Imam Hassan ibn Ali ibn Abu Talib alisema, hakika leo wewe ni kijana wa taifa na kesho mtakuwa viongozi wa umma. Hivyo inakuwajibikieni juu yenu kutafuta elimu, ili kwamba kama huwezi kuyahifadhi yale yote unayojifunza, basi lazima uyaandike na kuyahifadhi ili baadaye uweze kuyarejea. Hivyo muhimu kwa vijana ni kusoma na kupata ujuzi wa kupambanua jema na ovu, na ili waje wawe viongozi wazuri na sio wasanii na waigizaji wa mambo ya ovyo ya nchi za kigeni. Ndio maana tumeamua kuzindua rasmi klipu hii ili iweze kutuamsha sisi vijana usingizini tulipolala na kuanza na nguzo ya kwanza kabisa ya elimu. Hauwezi leo kutibu mtu bila kuwa na maarifa, bila kuwa na elimu ya uganga. Hauwezi kufuga bila kuwa na maarifa katika sekta ya ufugaji. Tunaweza kuwa sisi vijana tuna fikra nyingi sana, lakini bila maarifa hatuwezi kufanya kitu chochote. Malengo ya klipu hii ni kuwaamsha vijana kuhusu nafasi yao katika jamii, uchumi na maendeleo. Lengo kuu ni kuwajengea vijana ujasiri wa kuchukua hatua kwenye maisha yao ya kila siku, hasa kwa wale ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Vijana ni nguvu kazi muhimu, lakini wengi bado hawajatambua uwezo wao. Tutazungumzia jinsi vijana wanaweza kutumia vipaji vyao na ubunifu ili kujiajiri na kuchangia kwenye uchumi wa nchi. Kujenga ujasiri wa kibiashara, mafanikio hayaji bila changamoto. Tutashirikiana katika mikakati ya jinsi ya kupambana na changamoto kwenye biashara na maisha binafsi. Uwezo wa kujitegemea. Katika klabu hii tutawatia moyo wa machinga kuacha kutegemea wengine na kuwa na uwezo wa kujisimamia kwa kutumia kidogo walichonacho kama mtaji. Kila mshiriki atapata nafasi ya kuuliza maswali na kushirikiana uzoefu wao. Hii itasaidia kupata mawazo mapya na kujifunza kutoka kwa wengine. Vijana wana nguvu ya kubadilisha jamii, na kupitia klabu hii tunataka kuhakikisha kila mmoja anatoka na ujasiri wa kutimiza malengo yake binafsi na ya kibiashara. Hii ni nafasi ya pekee kwa vijana kujijenga na kuleta mabadiliko. Tumia fursa hii kuimarisha maarifa yako na kuanza safari mpya ya mafanikio. Haya yote tutayafikia kama mashehe zetu mtakuwa bega kwa bega na sisi kwa kuendelea kutuelimisha kwa huruma yake Allah, na tutakutakeni muwe kitu kimoja ili nasi vijana wenu tuelekee katika njia za maendeleo, wala msifarakiane, maana mkifarakiana mashekhe vile vile na jamii inagawanyika. Hivyo tutakuombeni mtuweke sehemu moja, vijana wenu nanyi muwe sehemu moja, ili tutafute maendeleo insha Allah. Tunahitaji kesho sisi vijana pindi tutakapoondoka hapa duniani, basi tuweze kuacha athari iliyokuwa bora na salama kwenye jamii. Nimuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie hekima na busara ili tuzidi kufanya mambo yanayofaa kwenye jamii yetu. Pia nimuombe Allah tujalie tuwe wenye kusikia kauli na kuzifuata. Ni kijana wenu Nasir Faisal, kiongozi wa Jamaa Nusratul Islam wal Muslimin.
Si kiongozi mwambie hilo tutalitekeleza kama vijana, na siku za mbele imprimante itapatikana kwenye ofisi ya COMIBU. Karibu mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yawmiddin, amma ba'd. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kuwa katika sehemu hii kwa siku ya leo. Lakini kiomba radhi, naongea Kiswahili lakini Kiswahili sio changu. Sijui kama naweza nikaongea kwa lugha ya taifa. Murakoze. Mbanje kwidondora nkumbure muri mwebwe hariho abo dusanzwe abari basanzwe bamaze kumbona cyangwa se dusanzwe tuzinanye.
Hariho n'amashusho mashasha kubera ko nkuko mubibona ndi umwe muri mwebwe. Twaba tumaze guhurira mu bikorwa bitari bike. Ku izina nitwa Daud Ntawuguranirimana. Kuba bize kuri Université y'u Burundi bashobora kuba banzi. Mu vyerekeranye n'ivyo vy'amashure, nta kure cyane ndashika, mpejeje ivyerekeranye master muri économie agricole muri Turquie. Mboneyaho n'akaryo ko kubibutsa ku bari babizi cyangwa se no kubimenyesha kuri bandi batabizi, guhera itariki 10 z'uku kwa mbere gushika itariki 20 z'ukwa kabiri, abashobora gusaba amabourse yo mu gihugu ca Turkey barashobora gukoresha ivyo imbuga ngurukanabumenyi bakabijamwo, nkumbure bishobora kuba akarusho kuri bo, ku miryango yabo no kuri jami inshallah. Ikigira kabiri nuko banyakubahwa bavandimwe ba Islam, batoya banje, bakuru banje, ijambo ururimi n'urwanje, ariko ivyo ndi bubabwire n'ivyifuzo n'ivyiyumviro n'ivyo nyakubahwa Mufti Sheikh Nayabagabo Salum yari yifuje kubashikiriza, ariko akaba yafatiriwe n'utundi dukorwa. Nkuko mumaze iminsi mubibona, hamaze iminsi hari ibikorwa bidasanzwe buri munsi buri munsi aba yafatiriwe. Kuri ubwo arantuma nabwira ati, arantuma ati ubambwirire banyihanganire ko ntashoboye kuhashika, ariko ubambwirire ibi bikurikira. Sheikh ubwa mbere arabashimira cyane ku kigoro muriko muragira, na cyane cyane ku vyerekeranye n'iterambere ry'umuryango wacu wa Kiislamu. Avuga ati umuryango wacu wa Kiislamu nk'abayisilamu bo mu Burundi, iterambere ryose rihagaze kuri twebwe, nta wundi azoza aje guteza imbere ino jami kiretse twebwe nyene. Nta wundi tugomba guhanga amaso, nta wundi tugomba kuririra, ni ukuvuga ngo nuwo tworirira ntitwitege yuko yotwumva, ahubwo twizere Allah subhanahu wa ta'ala, twizere hama dukora ibikorwa. Muri ico gihe Allah subhanahu wa ta'ala azobihezagira, hama tubone gushika kuri iyo terambere twama twaririmbye buri gihe. Ariko ijambo nyamukuru duca kwa karongo nuko nta wundi azodushikira ku iterambere kiretse twebwe nyene. Aravuga ati ubambwira uti arabateye intege, ndabateye intege no ku giti ciwanje ubwanje ndabateye intege kuri ibi bikorwa murimwo, na cyane cyane ibikorwa bigamije guhagurutsa, ibikorwa bigamije guteza iteka umuryango wacu wa Kiislamu. Kanatsinda umuryango wacu wa Kiislamu niwagira iteka, ubwacu tuzoba tugize iteka, idini yacu izoba igize iteka. Muri ico gihe n'ijambo ryacu rizoheza ryumvikane. Abavandimwe ba Islam, ku vyerekeranye n'icigwa cyategekanyije uyu munsi, Sheikh aravuga ati abibutsa, avuga ati amafaranga, ubutunzi, ukwihangira imirimo, l'innovation cyangwa se kuvyara ibintu bishasha, kuzana ibintu bishasha, na cyane cyane twishimikije cyangwa se twisunze ibihe tugezemo dukoresheje ubuhinga bwa none, ni ibintu bizotuma jamii yacu ya Kiislamu igira inguvu nk'uko twariko turabivuga. Kuri iyo mvu mboneho n'akaryo mu izina rya Mufti kubashimira cyane no kubatera intege ku kigoro mwagaragaje yuko mufise mu gukorera ino jamii no mu kuyifata mu mugongo. Koko biragaragara neza yuko muri mu bikorwa ko muticaye. Niba mushaka kuvuga uti twebwe imprimante turayiyemeje, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum, ahsanallahu ilaikum, ku bikorwa muriko murakora. Kanatsinda jamii yacu nkuko twabivuze ni yacu, ni twebwe tugomba kuyikorera, ni twebwe tuyibazwa.
Ntabwo ibazwa Sheikh Salum, nkumbure wewe n'umuyobozi aturi imbere, ariko tumenye neza yuko n'umwe wese muri twebwe niwe abazwa ino jami kuri iyo mvu. Nayo mpamvu uwo ari we wese muri twebwe agomba gukora ibyo akora byose, ntihagire igikorwa ushobora gukora ngo gishobora gusubiza hasi ino jami. Umwe wese ku gatwe kiwe, ku bikorwa byawe aho uri hose, hakikisha kwamba ivyo uriko urakora bihesha iteka wowe nyene ubwawe, bigahesha iteka umuryango wacu nk'abayisilamu, hama bigahesha iteka ubwisilamu, kubera yuko ku iherezo dukorera ubwisilamu, kandi nta nkeka yuko twese twiteze kuja mu ijuru rya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamusaba yuko yoriduha maze akaduha ijuru rya nahajwe riri hejuru y'ayandi. Allahumma amin. Mu guheraheza, koherahereza Allah subhanahu wa ta'ala aravuga: a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tafshalu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ngo mumuyoboke Allah subhanahu wa ta'ala. Iri terambere turiko turifuza gushikako ntibishoboka yuko rishobora kuramwo baraka, yuko rishobora kudushikana ku buhangange turiko turarondera, kiretse tumaze kuba dufise intego ya mbere yo kumuyoboka Allah subhanahu wa ta'ala no kuyoboka amabwirizwa y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah avuga ngo wala tanaza'u, ntimugakwegana amashati, ntimukaryane, ngo kubera ko nimwabigira gutyo fatafshalu, muzotatana. Iri terambere dushobora kurishikako mu gihe twoba turi ahantu, twoba turi ikintu kimwe, mu gihe twoba tutariko turajyana, bamwe bamwe bose, umwe umwe wese ariko arashaka gukwega yikwegerako. Wala tanaza'u fatafshalu, ntimukaryariyane, ntitukaryane muri iri terambere, umwe wese ashaka kwikwegerako ngo duhave dusanga twatatanye. Watadhhaba rihukum, inguvu zacu zigahava zigenda. Bavandimwe Islam, inguvu zacu zihagaze ku bumwe bwacu. Si ibintu norinda gusigura, murabashekhe abanshi muri mwebwe muranabindusha cyane, nuko inguvu z'abayisilamu ntabwo ziri mu bwinshi bwacu, nta nubwo turi na benshi. Inguvu zacu zihagaze ku kuba turi ikintu kimwe. Nabonye abasanzwe badufasha ibikorwa byo guhimiriza ivyerekeranye no kuja hamwe, ndizeye neza yuko baza kudushikira ku ndunduro y'iki ciyumviro, ku buryo yaho dushobora gushika kwihangiro ryacu. Bavandimwe Islam, twibutsa, duheraheza twibutsa yuko iterambere dushaka gushikako na cyane cyane dufatiye ku cigwa c'uyu munsi, tudasize inyuma ivyerekeranye n'ubuhinga bwa none, birasaba yuko tubijamwo tuyo dutinya Allah subhanahu wa ta'ala, ducungere iri terambere ntiridukure ku murongo wa Allah, ahubwo ridufashe kuja ku murongo wa Allah, maze dushike kuri rya terambere twifuza, duteze imbere idini yacu. An yakuna kalimatallahi hiya al-ulya, kugira ngo ijambo rya Allah subhanahu wa ta'ala, amateko ya Allah subhanahu wa ta'ala aba ariyo aja hejuru, ijambo rya Allah aba ariryo riyobora. Wabillahi tawfiq, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Murakoze ku butumwa bwiza mwadushikirije. Allah subhanahu wa ta'ala bibahembere kandi abongera imigisha, abaha inguvu yo kubandanya mumukorera, kuko burya nugomba kuja imbere y'abantu ukishima, nushaka kwiyereka ico uri wewe, ahubwo uze wereke yuko uri umwisilamu, kandi kugira uboneke yuko uri umwisilamu bushitse ubwisilamu Nuko utegezwa kuba uri gukora ibikorwa vy'Imana Allah subhanahu wa ta'ala, kuko niwaja mu bantu ngo ndi umugabo canke ndi naka ndi naka, utizeye Allah subhanahu wa ta'ala, ivyo ukora vyose utabibangikanije n'ibikorwa vy'Imana, eka ntaco uzoba uriko urakora, vyose izoba ari ubusa. Waheshimiwa, ni mengi mazuri amezungumza ambayo ameagizwa na kiongozi, na haswa sana ujumbe mkubwa ilikuwa ni kupambana na haswa kwenye kutafuta maendeleo, kwa kuwa maendeleo ya jamii bila kufanya kazi na bila elimu wala hatuwezi tukafika kwa chochote. Inshallah nisisemi mengi. Uongozi wa Jamaati Nusratul Islam wal Muslimin ukishirikiana na wanakundi wote kwa ujumla, kuna zawadi ambayo umeiandaa, na zawadi hiyo ni zawadi ambayo inaelekea kwa mufti. Ni wengi walitoa bai'a wakamfelisite kiongozi kwa nafasi ambayo ameipata ya uongozi, lakini wao waliandaa sertifika ya kumpongeza kiongozi, na mengi yako mle wameandika kama barua kwa kiongozi, kwani kiongozi anapenda ushauri wa vijana na yuko kwa ajili ya kuwapokea wote. Ndio maana nimwombe kiongozi wa Jamaati Nusratul Islam wal Muslimin aweze kusimama awakilishe sertifika hiyo kwa muwakilishi wa COMIBU. Ni zawadi hiyo, na mengi ni ujumbe ambao tumeagiza wa vile ambavyo tumejikubalisha. Bila shaka mheshimiwa atafikisha ujumbe huyu. Tunakushukuruni, Allah akubarikie.